Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, mwana wa Mungu unayetutazama. Siku ya leo tunapenda kukukaribisha hapa Lango la Baraka, Mbezi Msigani kwa Hakimu, kanisa linaloongozwa na Nabii wa Ishara Tanzania. Na kama ilivyokuwa kawaida ya kila mwanzo wa mwezi, Nabii wa Ishara Tanzania anatoa unabii kuhusiana na taifa na mataifa kwa ujumla. Huu ni mwezi wa 10, kwa maana ya mwezi Oktoba. Tumekuja tena kumtembelea Nabii wa Ishara Tanzania. Tungependa kabla ya tujaendelea, karibu wasalimie, msalimie mtazamaji anayetufuatilia kwa sasa hivi.
Amen. Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha kwamba uko mzima na unatutazama, na saa hii niko pamoja na mtangazaji hapa. Ni Oktoba 2023 tunapoleta unabii huu moja kwa moja. Kwa sababu hiyo nikukaribishe tu uweze kwa makini umakinike kwa ajili ya kujua yatakayojiri katika nchi na kwenye mataifa na dunia mwezi wa 10 kupitia Nabii wa Ishara Tanzania. Karibuni sana.
Kwa wewe unayetufuatilia kwa mara ya kwanza kabisa, tunapenda kukukaribisha na ujue kwamba huu ni utaratibu wetu wa kila mwanzo wa mwezi tukiwa pamoja na Nabii wa Ishara Tanzania. Kanisa lipo Mbezi Msigani kwa Hakimu. Tunaabudu hapa, tunafanya ibada hapa, tunamtukuza Mungu hapa. Kikawaida katika vipindi vyetu hivi maalum vya unabii wa kila mwanzo wa mwezi tunakuwa na
Usiweke mkono.
mambo kadhaa ya kuyasikiliza kutoka kwa Nabii wa Ishara Tanzania ambacho Mungu anakuwa amekiweka kwa Nabii wa Ishara Tanzania kwa mwezi huo, ili watu wa Mungu ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania wapate kusikia kile ambacho Mungu ametukusudia kwa mwezi huo husika. Karibu Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio.
Tuko hapa kusikiliza kile ambacho Bwana amekiweka juu yako ili kanisa la Mungu la ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania tupate kusikia ambacho Bwana ametukusudia. Kama ilivyo kwa kawaida, kwa wewe ambaye ni mgeni, huwa tunaanzaga na utangulizi wa yatokanayo na unabii katika mwezi uliopita.
Ndio.
Kwa mfano huu ni mwezi wa 10, kwa hiyo tutaenda katika yatokanayo na unabii wa mwezi wa 9.
Kweli kabisa.
Karibu Nabii wa Ishara Tanzania, twende katika yale ambayo uliyatolea unabii, uliyasemea juu ya mwezi wa 9 na kilichotokea, kumpa mrejesho yule ambaye hakupata nafasi ya kufuatilia.
Ndio.
Na nitoe wito, ukimaliza hapa urudi kwenye unabii wa mwezi wa 9 ufuatilie, usikilize wote kwa ujumla wake. Karibu tupitishe kwa haraka mtu wa Mungu.
Basi nije tu moja kwa moja kukumbusha tu kwamba mambo niliyotabiri mwezi wa 9 yametokea kwa wingi tu, ila nitazungumzia yale machache makubwa. Kipengele kimojawapo katika unabii wa mwezi wa 9 kilizungumzia, ninaona watu wakihamishwa kutoka eneo hili kwenda eneo lingine, lakini tukio linalosababisha hayo ni maji. Mtangazaji akaniuliza itakuwa ni mafuriko, nikasema lolote lile, lakini itahusisha maji, iwe ni mafuriko, iwe ni bahari imetapika, lakini maji. Tumeshuhudia matukio kama hayo, sio moja, lakini baya zaidi ambalo limesikitisha baada ya ule unabii ni lililotokea Libya, watu wameteketea zaidi ya 6,000. Lakini nikazungumzia pia swala la kwamba ardhi itasababisha hasara. Niligusia swala la ardhi itasababisha kutokea kwa hasara, yani ni dhoruba ya ardhi itasababisha hasara. Nenda kwenye unabii mwezi wa 9 ukajionee mwenyewe. Na tukio lililotokea ni tetemeko la ardhi ambalo limetokea pale Morocco, nadhani kitu kama hicho.
Kwa ujumla ni mataifa takribani 8 yalikumbwa na msukosuko wa namna hiyo, kama ni matetemeko, kama ni mafuriko, takriban mataifa
Ni Morocco ile tetemeko. Sawa sawa. Yeah. Yeah. Ndio, ni kweli. Okay, sawa.
takribani pole kwa usumbufu. Takribani mataifa 8 yalikumbwa na misukosuko ya mafuriko, Matetemeko katika mwezi uliopita wa mwezi wa 10.
Ndio.
Naam, kingine mtu wa Mungu, karibu tupitishe kwa haraka haraka kabla tujaenda sasa kwenye matukio ya kinabii ya mwezi huu wa 10.
Mengineyo ni niseme ni katika nchi, kwa sababu katika nchi nilizungumzia masuala ambayo yatagusa ishu zinazohusu masuala ya migogoro, yani migogoro kati ya pande mbili. Nilizungumzia vitu vya migogoro. Nadhani watu waliona kilichotokea, ilihusisha kumbe ni vyama. Vyama vilikuwa vina migogoro, nadhani mliona mikubwa tu sana sana sana, lakini pia serikali na wanasheria kuvutana, yani serikali na wanasheria na wananchi ambao walikuwa wakitoatoa mashutuma kwa serikali. Yote hayo yalikuwa ni ndani ya migogoro iliyosema kutakuwa pia na migogoro. Nisisitize tu kwamba kuna mtu mmoja aliuliza, kwa nini usingekuwa unasema kabisa wazi hakuna unabii wowote unaotoka kwa Mungu unaozungumza kama lugha ya binadamu? Kwa kifupi, hakuna unabii. Unabii unahusu wenye akili timamu, sio wajinga. Ndio maana ukisoma Mathayo 34, Mathayo 23:34 inazungumzia nabii anahusishwa na watu wenye akili timamu. Anasema hivi, nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima. Kwa nini anasema na wenye hekima? Kwa sababu unabii unataka mtu wa kufasiri, unataka mtu mwenye akili kujua hiki anachosema kitakuwa kinahusiana na kitu fulani. Yaani unabii huwezi kusema kabisa mwezi huu ninaona fulani bini fulani anapata ajali. Huo sio unabii. Hiyo ni taarifa. Sio unabii, ni taarifa. Unabii maana yake unapewa 75% ya jambo lenyewe, 25% unatakiwa akili zako zifanye kazi. Ndio maana alipotabiriwa Yesu, hakuna mahali Agano la Kale lilisema atazaliwa mtoto wa kiume jina lake ataitwa Yesu. Ulishawahi kuona hivyo?
Hapana.
Lakini alipozaliwa aliitwa nani? Kwa hiyo utaanza kulaumu, utasema kwamba unabii gani, mbona ulitudanganya? Ni Yesu yule yule, kwa sababu Yesu ni Mungu Mwokozi, na taarifa zilisema Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yule yule anayekuja ni Mungu yule yule, ni mtoto wa kiume kweli, atazaliwa na bikira kweli. Haikutaja kwamba bikira ataitwa Mariamu. Unaona eh?
Ya, ni kweli.
Ndio unabii unavyokuwa. Kwa kuwasaidia wale wanaosema ungekuwa unafafanua kabisa. Huwezi kutoa unabii wa kusema kila kitu eti waziwazi ikawa ni unabii. Huo ni taarifa ya habari, sio unabii. Unabii lazima uwe na mafumbo. Ndio inaonyesha hivyo kwamba unatoka kwa Mungu.
Asante mtu wa Mungu. Sasa nadhani tumemaliza katika tokanayo.
Ndio.
Kwa wewe uliyekosa kipindi cha unabii wa mwezi wa 9, tukupe rai uende kwenye unabii wa mwezi uliopita upate taarifa kwa ukamilifu wake.
Arejee vizuri mwenyewe pale.
Yeah. Twende sasa katika unabii, matukio ya kinabii ya mwezi wa 10.
Amina.
Tukianza na taarifa za kinabii ndani ya taifa letu la Tanzania.
Matukio ya kitaifa Tanzania mwezi huu yatajaa migogoro ya viongozi, msiba unaogusa kiongozi, na inaweza ikawa hata zaidi ya mmoja. Yaani inagusa kiongozi, msiba unaogusa kiongozi, ama nitamke viongozi, utakaowagusa viongozi. Kutenguliwa na kuingizwa kwenye nafasi kwa viongozi kutatokea mwezi huu. Yaani kuna mgogoro wa utawala na uongozi. Lakini pia mashtaka juu ya viongozi itapita mwezi huu kwenye Tanzania. Uharibifu haswa utakuwa based kwenye moto. Uharibifu wa mali kwa njia ya moto unakwenda kutokea mwezi huu. Yaani kumbuka ninaposema ni kwamba ndicho kinachokwenda kutokea. Mtasikia tu habari za moto utakaoleta uharibifu. Na kunaonekana pia kutatokea uharibifu ambao hapa nimeshindwa kuona. Uharibifu unaweza ukahusisha kitu chochote. Uharibifu baada ya moto kunaonekana pia unaweza ukatokea uharibifu mwingine, hata kama ni mapambano labda ya uporaji ama ni chochote. Hata kama ikinyesha mvua itakuwa sio mvua kama mvua ya kawaida tunaosema tumezoea, inakuwa ni mvua ya hovyo.
Yaani haiji kwa ajili ya mazao, kwa ajili ya kufanya uharibifu, lakini majira hayaonyeshi mvua. Kwa inawezekana hata mvua isinyeshe kabisa, lakini ikinyesha mvua mwezi huu inaleta uharibifu kwenye baadhi ya maeneo. Yaani nimeona uharibifu mwingine tofauti na huo wa moto ambao sikuchungulia zaidi kuona ni mvua inanyesha, kwa sababu haionyeshi sana kwamba ni mvua, inaonyesha tu ni kama kitu kinachofanya vitu vichipue. Sasa wakati mwingine inaweza kuwa ni maji. Sasa kivipi? Sasa unaweza ukasema mvua, kumbe ni bomba litapasuka mahali na kuleta uharibifu. Sijui mnanielewa vizuri.
Yeah,
Ndio maana nikasema mambo ya kinabii, kwa hasa kwa nabii makini kama mimi, siwezi kuzungumza vitu ambavyo sivyo nilivyoviona vizuri. Kwa hiyo maji yakitokea ni yanalenga uharibifu, ujue ni hii, ila sikuiona kwa upana kwamba ni mvua, haionyeshi ni mvua. Na kama mvua itanyesha kweli, sawa kabisa, nakubaliana nayo, ila itakuwa ni mvua ya uharibifu, sio mvua nzuri. Hilo nimeshalieleza. Lakini rais atapata huzuni na kutakuwa kuna hali ya utengano baina yake na mtu muhimu ama watu muhimu. Yaani kutakuwa na mgogoro baina yake na watu walio karibu na yeye ama mtu aliye karibu na yeye, lakini si mgogoro tu, utengano. Na utengano huu utamuhuzunisha. Utamuhuzunisha. Inawezekana watu hata wasijue kwamba amehuzunika, lakini mimi nimeona moyo wake utahuzunishwa na utengano fulani ambao utatokea. Kumbuka kuna msiba pia utatokea. Chama cha Mapinduzi kinaonekana kinakwenda kupata, yaani kuna fedha itakwenda kutoka, itawatoka fedha ambayo itakuwa ni hasara. Ile fedha itakuwa kama wanapata hasara kwenye hiyo fedha. Lakini pia kwenye chama hicho hicho wanaonekana ni kama watu ambao kutatokea mgogoro baina yao, yaani wenyewe kwa wenyewe kutatokea mgogoro katika Chama cha Mapinduzi ambao watausolve wenyewe. Maeneo lengwa sana ya matukio haswa ya moto ni maeneo yote yenye majina AJS na kitu chochote chenye jina AJS. Kama ni mabasi ya AJS na yenyewe.
endelea mtumishi na nabii.
Kama nilivyosema ni kwamba kwa matukio ya Tanzania umeonekana msiba, kutenguliwa kwa viongozi na kupanda kwa viongozi kwenye nafasi, lakini tukio kubwa ni moto. Yaani mwezi huu ni mwezi wa maangamizo ya vitu kwa njia ya moto, na mgogoro wa utawala, na mashtaka yameonekana, mambo ya kushtakiana shtakiana hivi. Roho ya uharibifu wa mali kwa njia ambayo niligusia kwamba ni moto na nje ya moto, manake nikasema ikitokea kuwa ni maji, basi maana yake kama ni mvua haitakuwa mvua ya kawaida, ni mvua ambayo inalenga uharibifu tu, wala haitafanya kitu kingine. Lakini hata hivyo nimesema mvua haionekani kuwa itakuwepo mwezi huu kama mvua halisi. Kwa hiyo ni roho ya uharibifu na masuala ya mgogoro wa viongozi utatawala mwezi huu, ikiambatana na mauti. Mauti. Waombaji mtaomba kwa msimamo huo. Zanzibar kuna ugeni kutoka nchi za nje, na ugeni huo wa Zanzibar utalenga neema, ingawa nchi yenyewe ya Zanzibar kuna tatizo la hasara ambapo itapata neema, lakini kuna hasara itasikika wakizungumzia nchi ya Zanzibar. Lakini rais wa Zanzibar na yeye pia majira haya anaonekana akiwa na mgogoro baina yake na watu, yaani ni mgogoro kabisa ambao inawezekana wakakaa na kuzungumza wenyewe kwa wenyewe. Pia kuna ambaye anajitenga naye. Kwa hiyo jambo lolote la ghafla linaweza likatokea litakalofanya yeye mwenyewe rais wa Zanzibar pia apate nini, nasema iwe mgogoro kwake na pia huzuni. Lakini ikitokea ni msiba kwa huyu rais wa Zanzibar, basi utakuwa unamhusu mtu ambaye umri wake ni mkubwa, sio makamu, ni mtu ambaye ana umri mkubwa sana, ingawa haionyeshi direct ni nani.
Lakini inaonyesha tu kwamba anaweza kuondokewa ghafla, lakini mtu huyo ni mtu mwenye umri mkubwa, ameonekana kuwa ni umri mkubwa. Sudani na Somalia, Kenya, matukio ya moto yameonekana na msiba unaolenga watu wenye jamii wenye majina makubwa. Lakini sio hivyo tu, na matukio ya mgogoro wa utawala Kenya inakwenda kujitokeza tena. Sudani na Somalia kutaibuka mgogoro wa utawala Sudani na Somalia, magombano, mapigano na mgogoro wa utawala ndani ya hizo nchi zitaibuka. South Africa kutatokea pia mgogoro wa utawala, moto, sio moto, yani kiongozi kuitarafiana na watu walio karibu na yeye. South Africa. South Africa. Mgogoro wa Sudani iliyosema na Somalia wenyewe una nafasi ya kutatuliwa, yani utatuzi utakuwepo, unaonekana utatuzi pia upo. Auona utatuzi unaonekana kuwa utakuwepo. Labda niende habari zinginezo.
Naona tumekamilisha upande wa Afrika Mashariki na
Bado Uganda tu.
okay.
Uganda wao wajihadhari na hasara ambayo itatokana na maji pia. Yaani kuna maji yanaweza yakaleta hasara pale kwenye taifa la Uganda, na ikisipokuwa maji basi ardhi inaweza ikasababisha hasara, yaani tukio la ardhi kama nilivyosema kipindi kilichopita, mtindo kama wa kuhamisha watu kutoka eneo hili kwenda eneo lingine ndio inaonekana pale Uganda na yenyewe. Kwa hiyo la msingi ni hilo. Labda kwenda Nyetu umesema?
Tukienda kwenye mataifa mengine, kama kuna taifa ambalo limesalia,
Okay. Mataifa ambayo mwezi huu ni ya kuyaombea ni mataifa ambayo yanaanziwa na majina ya S J, kwa ujumla ni jumuisha ya mataifa yote S J A. Haya mataifa yatakumbwa na migogoro ya uongozi, utawala wao. Ndani ya hayo mataifa kutatokea pia misiba kwenye dunia.
mataifa yanayoanzia na herufi S, J na A.
SJA watakuwa na migogoro ya kiutawala, yani kama vile maandamano, kupingana, yatakuwa na pingana. Lakini mataifa kama vile ya Taiwan, Tunisia, Turuki, kutatokea matatizo yatakayoleta hasara kwenye hizo nchi ikiwa inaambatana na migogoro pia. Yaani kuna matukio ya kuleta hasara, alafu pia migogoro ya utawala wao kwenye hizo nchi nilizotaja, pia migogoro ya utawala wao. Burundi pia kutatokea tatizo la kiutawala Burundi mwezi huu, tatizo la kiutawala pamoja na msiba kwenye nchi yao. Kuna msiba ama misiba, inaweza ikawa msiba zaidi ya moja, lakini nimeona kuna msiba, kuna maanake kuna vilio. Nimeona pia kuna kama vile kiongozi kuondoka, kutenguliwa, yani kuondoka kwenye nafasi yake. Nchi ya Burundi, nchi ya Burundi. Burkina Faso pia kutakuwa na mgogoro wa uongozi na wa kiutawala Burkina Faso. Yaani mataifa yote ninayotaja yata experience hali hizo katika mwezi huu wa Oktoba. Nadhani mataifa mengine ni kama mataifa ya Pakistan. Pakistan kutatokea, yani naona moja kwa moja hasara, mauaji Pakistan, hasara, mauaji ambayo yanaweza yakaambatana kwa sababu ya uongozi. Yani ikiambatana kwa sababu ya uongozi, maana yake mapigano Pakistan. Na ikisha kuwa haihusu uongozi, ikigeuza njia basi itahusu maji. Maana Hicho ninachokiona huwa kinasoma maji, umati wa watu ama uongozi utakaosababisha hasara. Kwa hiyo hapo itakuwa chochote kati ya maji, yani maana yake mafuriko yatakayoleta hasara ama mapigano,
Kwa maana ya vita au mapigano kwa namna yoyote
vita ama mapigano aina yote ile, lakini inachoonekana ni hasara Pakistani. Hasara inaanza na hasara moja kwa moja itakayogharimu fedha, yani hasara ambayo itagharimu fedha. Lakini pia Pakistani inaonekana pia vitu vya anga. Kwa hiyo ikionekana vitu vya anga kama hivi, huenda ikawa mafuriko pia. Pakistani inaweza kukumbwa na mafuriko. Kwa hiyo nizungumze kwa mkazo hapo. Pakistan, Philippines na yenyewe itakumbwa na hali hiyo hiyo. Inaonekana kuna vitu kutoka angani vitaleta uharibifu, ambavyo mara nyingi nikiona hivyo ni maji. Philippines, Pakistan, maji wajazani, mafuriko yatakaleta mauti kabisa. Philippines, Pakistan kuleta mauti kwenye maeneo hayo. Nadhani kuna mataifa mengi, lakini niyapendelee hayo tu. Lakini niende kugusa labda Israel. Israeli wenyewe watakuwa na mwanzo mpya, watakuwa wanapanga mipango yao ya kiuongozi na kiutawala mwezi huu. Kutaonekana kuna dalili ya mapigano yanayosuluhishwa, mapigano yenye suluhu, kwamba yakionekana mapigano hayo ni suluhu, ama watakuwa wanafanya suluhisho la mapigano. Mapigano na suluhisho ndio inaonekana Israel, uongozi na masuala ya usimamizi wa masuala yao ya migogoro ya mapigano, lakini sio hali mbaya sana, kuna hali tu ya kawaida. Maeneo kama Germany, Ujerumani jihadhari na yenyewe na mafuriko mwezi huu. Haionyeshi mafuriko, inaonyesha mauti inayotokana na nguvu za kutoka angani. Mauti inayotokana na nguvu za kutoka angani. Sasa inapokuwa hivyo huwa inakuwa maji. Hayo mataifa yote hayo, Germany, Pakistan, Philippines, ajali za ndege na mafuriko yataweza yakijitokeza tu yanakwenda kuleta mauaji makubwa. Mauaji makubwa yanakwenda kuleta mauaji makubwa. Lakini pia mataifa yote kama Tanzania, nimesema kwamba Tanzania na mataifa kama vile Kenya, kukitokea mafuriko ni yale yanayolenga, yani kukitokea mvua, sio mvua ya nini ya kawaida.
ya kawaida.
Nasisitiza sana, ni ile mvua itakayoleta nini? Hasara kubwa Tanzania. Yani kinachoonekana ni hasara itatokea kwa sababu ya moto, na hasara inatokea kwa sababu ya masuala ya vitu kama maji, lakini si maji ya kuonyesha ni mvua ya kawaida. Yani kama vile mvua inayopasua labda mito inatoka sehemu nyingine, ama mvua inanyesha sehemu nyingine huku mito inakwenda kupasuka, ama tetemeko linalosababisha maji kuja kwenye nani. Sina maana kwamba watu waingie hofu kwamba kuna tetemeko, lakini mwezi huu ni majira ya moto na uharibifu. Watu wajue tu hivyo Tanzania pamoja na uongozi. Nimerudia mara mbili nchi yangu kwa ajili ya watu kuelewa zaidi. Niendelee kwenye mataifa kabla sijaenda kwenye ulimwengu. UK na USA watashuhudia uharibifu tena kwa dhoruba ya maji pamoja na vitu vya anga, yani jumla vitu vyote vya anga. Yani kuna uharibifu utakaowahamisha watu kwenye maeneo yao ama kuwaondosha watu. UK kwa maana United Kingdom, tukijumlisha Ulaya yote na Marekani. Kumbuka habari za Ulaya na Marekani, nimetabiri mwezi wa 7 kwamba watapata uharibifu, majanga ya uharibifu. Ipo hiyo video mpaka leo. Marekani nimetabiri mapema ya kwamba watapata uharibifu mwishoni mwa mwaka huu, Ulaya na Marekani, na ile clip ipo YouTube mpaka leo, mwezi wa 7 nimetabiri na yametokea ya kwanza tayari. Sasa mwezi huu wanaonekana wanakwenda kwenye uharibifu unaosababishwa na vitu vinavyotoka angani, maji. Kuna maji, mafuriko tena, dhoruba tena ya maji kuleta uharibifu. Lakini pia waangalie vitu vya anga, ndege.
Ambazo inaweza kuletea wale. Haionyeshi kwamba mauti inaweza katoka, kinaonekana ni uharibifu zaidi. Wao sio mauti sana, bali uharibifu. Yaani wao unaweza katokea mafuriko kweli, lakini hayataua sana kwa sababu haionekani mauti na uharibifu. Ila Tanzania ikitokea ni kwamba inakwenda kugharimu watu, alafu na utawala utapata nini? Hasara kwa ajili ya hilo jambo. Ndio inaloonekana kwenye nchi kwamba watu waombaji, ombeni serious. Niwajulishe tu kwanza Watanzania na kanisa pia wajue, mwezi wa 9 Tanzania ilikuwa ikutane na pigo la dhoruba. Sio kwa mimi nimepata taarifa hiyo mwishoni mwa mwezi. Ndio maana nikawa naogopa sana ikifika tarehe 30 kama je inaweza ikatokea. Niliogopa sana, lakini bado nikapata taarifa katika ulimwengu wa roho kwamba Tanzania imeepushwa na janga mwezi huo wa 9. Kuna janga limeiepusha. Yaani Tanzania imeepushwa na janga mwezi wa 9. Kulikuwa kuna janga. Sasa janga hilo hilo tuendelee kuomba kwa ajili ya mwezi wa 10, kwa sababu ni majira ya utawala kupata hasara, nchi kupata hasara, majira ya moto, uongozi kuingia kwenye mgogoro na mabadiliko ya uongozi taifa la Tanzania. Kenya na yenyewe inalengwa pia na hasara, moto pamoja na hatari ya kupata uharibifu unaoweza kutokana na chochote, ikiwemo pia maji yasiyo na mpangilio. Yaani maji yenyewe hayaonekani moja kwa moja ni mvua ya kawaida. Yaani maji yasiyo na mpangilio. Sasa wakati mwingine inaweza kawa ni tetemeko linaloweza kubinua maji, wanaita tsunami. Umeelewa vizuri? Lakini sioni kuwa ni tsunami. Tsunami linahusika na ardhi. Mataifa haya hayapo kwenye picha ya ardhi, yako kwenye picha ya mchipuo. Mchipuo. Sasa mchipuo unahusisha mvua. Inahusisha mvua, lakini mchipuo wa hasara maana yake mvua za hasara. Yaani mimi ninapocheki katika roho naona nchi inakwenda kuchipusha kwa hasara. Sasa kuchipusha kwa hasara maana yake ni inaweza ikapata maji ya kuleta hasara. Na kwa sababu ninaposema mara nyingi ndio unabii, sio kwamba natoa tu tahadhari, ni unabii. Hayo mambo tukiomba ndio inaweza yakapunguza nguvu. Hiyo hasara kwa Tanzania inasoma wazi, moto ni lazima, na masuala ya uongozi kwenye mgogoro lazima, yani ni vitu vya wazi vinaonekana. Sijui na swali lingine
Nadhani tumemaliza vipengele vyote muhimu. Labda kwa kiupendeleo kabisa.
ya ulimwengu,
Aha, okay. Twende kwenye habari za unabii wa ulimwengu kwa ujumla wake.
taarifa za ulimwengu, si ndio?
Naam.
Kwamba watu kwenye vyombo vya habari ulimwenguni mwezi huu itasoma kitu gani? Hili ndio litakaloonekana kwenye vyombo vya habari ulimwenguni. Kuna msiba moja kwa moja, ama yani msiba unaozungumzia unakuwa ni mkubwa kidogo, mzito, lakini unaotokana na vitu vitatu: ajali, magonjwa, uharibifu, yani janga. Hicho kinaonekana kitatoka huko duniani, utasikia. Maanake ninaposema unabii wa ulimwengu, nagusa unabii zilizozitabiri hapa hapa zilizopita. Maanake sehemu zilizotabiri kutatoka madhara, basi taarifa za vyombo vya dunia vinaweza vikatangaza tukio pengine limetokea nchi Pakistan. Sawa, eh? Ndio habari za ulimwengu nazotabiri zinazokwenda kusikika.
Ndio. Sawa.
Lakini pia kiongozi kupingwa, yani kiongozi kupingwa. Nimeandika hapa nini? Nimeandika uhaini, yani kama mapinduzi hivi. Mwezi huu nasoma kuna mahali kwenye nchi fulani kutafanyika mambo ya masuala ya mapinduzi, kutaka kufanya mapinduzi kwenye nchi fulani hapa kwenye dunia, kwenye ulimwengu. Taarifa zitakuwa hivyo, maana ni majira ya 1 kwa 6 kwa 8. Sasa ni majira ya uongozi, majira ya utawala na masihi kukatiliwa mbali. Kwa hiyo kwanza kuna msiba unaolenga kutokea mkubwa wa kugusa habari za vyombo vya habari, lakini pia mapambano, vita ambayo inalenga kuondoa mtu utawala, yani kumuondoa mtu kwenye utawala.
Na kwa kuongezea hapo, ulitoa unabii kwamba kutakuwa na mapinduzi kuanzia mwezi wa 7 mpaka una mwezi wa 10, unaenda kuishiria mwezi wa 11, no?
Mwezi wa 7 maandamano ya mapinduzi. Ndio. Okay, niligusia mambo ya mapinduzi, yes.
Yeah.
Ya, sasa mwezi huu tena inaonekana kwenye habari za dunia mapigano, mvurugano, Kumwondoa kiongozi na misiba. Ikiwa inaambatana na hasara, hiyo misiba inasoma hasara, maanake labda milipuko ya moto, mapigano yataleta milipuko ya moto. Kama nilivyosema kwa Tanzania ni moto, lakini kwenye dunia ni hasara tu ambayo inatokana na mapigano na uharibifu. Inasoma ajali. Sasa inaposoma ajali huwa ni silaha zinatumika. Kwa mfano nilipotabiri kipindi cha miaka ya nyuma Dar es Salaam hapa nilikuwa kanisa moja, nikasema naona Dar es Salaam kutatokea bonge moja la ajali, mwezi ulikuwa wa 4. Kumbe ilikuwa ni ile mabomu yalivyolipuka Mbagala. Unaona mambo yanavyokuwa. Yaani mimi niliona kama ajali lakini sio ya gari, naona tu ni ajali. Nikasema kwa kweli kuna kitu kile kinakuwa kama ajali kinaleta hasara, kumbe ni mabomu. Kwa kwenye dunia kuna namba ya mapigano, ajali, uharibifu, habari itasikika, magonjwa, habari itasikika, kupingwa kwa kiongozi na misiba.
Naamini ndugu mtazamaji unayetufuatilia, tuko Lango la Baraka Mbezi Msigani kwa Hakimu.
Ndio.
Tunaabudu hapa, tunamtukuza Mungu hapa. Tupende kukukaribisha wewe unayetutazama. Kikawaida kila mwanzo wa mwezi, kila Jumapili ya mwanzo wa mwezi kunakuwa na nabii wa mtu mmoja mmoja kuhusiana na maisha yake kwa mwezi huo.
Ndio.
Sasa hivi vitu vina kwa upekee kabisa na kwa upendeleo mkubwa tunavipata ndani ya kanisa la Lango la Baraka hapa Mbezi Msigani kwa Hakimu. Karibu sana.
Ningependa nielezee kuhusu habari za huyo aliyeshtakiwa.
Kuna sakata tungependa kidogo
Au watapewa namba ya simu. Sisi kuna watu wanataka unabii simu.
tutatoa mawasiliano kwa yeyote ambaye atakuwa na lolote, utampigia na nabii kwa kutaka kujua kuhusiana na maisha yako.
Kazi ya unabii mtangazaji inaendelea. Watu wengi tunaofahamu wanapiga simu. Yaani mimi karibu kila siku na kazi ya kutoa unabii kwa watu.
Ya, ni kweli kabisa.
Yaani kutoka sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yani hiyo sio masuala ya kwenye message, ni mtu anapiga simu, wapatie tu namba.
Mawasiliano ni namba ya simu 0715 645150.
Ndio tumalizie.
Nitarudia 0715 64 51 50.
Ndio.
Kwa lolote wasiliana na nabii na unawasiliana na nabii yeye mwenyewe. Kuna sakata la mchungaji lililotokea hivi majuzi nadhani.
Kuti Magari. Ni kweli alishtakiwa.
Nakumbuka ulitoa maonyo mara kadhaa,
Yes, hiyo ni kweli.
na limetokea hili la kutokea. Kwa wale ambao hawafahamu, labda kuna mchungaji amehukumiwa jela miaka 3 ya kwa kesi ambayo alipatwa na hatia kwamba anastahili hukumu hiyo.
Ndio. Miaka mitatu kitu kama hicho.
Hebu sema neno kidogo.
Labda nizungumze na Watanzania na Wakristo.
Naam.
Tanzania kuna nabii. Kama kuna mtu anakudanganya hakuna nabii, ni muongo, anajidanganya mwenyewe. Kisa kuna visa vingi ambavyo nimevisema vya mtu binafsi, watu hawaelewagi. Unakumbuka kisa cha mtumishi wa Mungu Masanja mkandamizaji?
Ya, nakikumbuka.
Nilitabiri mwaka mmoja kabla ya tukio lililotokea pale mpaka leo gharibu katibu wake kufariki, na iko kwenye Facebook mpaka sasa.
Naam, naam.
Nikasema kuna mambo yatatokea kwa Masanja aliyeimba pepo pepo, ndio nilivyosema kipindi kile wakati niko Tanga, yatakayosababisha vitu vilivyofichika ndani ya nyumba vijitokeze nje, na yalitokea yale mambo kipindi kile.
Ya, ndio.
Nashukuru mtumishi wa Mungu ameshinda, amesimama vizuri. Ya Masanja yalienda vizuri kwa sababu yalitokea ya sintofahamu.
Ya.
Sasa kwa sababu mimi ninapewa na Mungu kuweza kumtahadharisha hata mtumishi mwenzangu. Sasa mchungaji hii hapa nivute kidogo. Mchungaji mwenzetu huyu mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, ni tarehe 18 mwezi wa 9 2022 mwaka jana. Huu hivi sasa ni 2023, huu ni mwezi wa 10.
Wakati huo mwaka jana Mungu aliniambia nimuonye, na nikamuonya kwa upendo, hata hiyo video ipo. Nikasema iwe utakubali, iwe utanipinga, lakini unakoelekea ni kubaya. Nikasema mchungaji Mbarikiwa anakoelekea ni kubaya kiroho. Niweka wazi kabisa. Na lengo la maonyo siku zote Biblia inatuambia tuonyane. Yaani kuonyana sio dhambi. Lakini kwa yule bwana kwa watu wake alivyowafundisha, kuonywa wao ni dhambi. Yaani onya wote na wao wanaonya watu, lakini wakionywa wao huwa ni dhambi. Nilitamka maneno haya ndani ya ile video, ingawa watoto wake walinijia juu kunitusi. Yaani ni maoneo ya kutusi, lakini nataka niwaambie watakufa kama wengine wanavyokufa. Na kama wanakufa wametukana watu, hakuna atakaye kwenda kuiona mbingu. Sina nielewa vizuri mtangazaji.
Tuna
Sasa nasema leo yale niliyosema yametokea. Na mimi wanasema siku zote, unaweza ukawa mjanja leo, ukafanya ujinga wako leo, ukafikiri kwamba inaisha. Sasa nirudie, mimi ni nabii wa majira na nyakati. Nilitoa unabii ule kumwonya Mbarikiwa mwezi wa 9 tarehe 18. Hawakujua watu kwa nini Mungu aliniibua tarehe ile. Ningeweza kumuonya kabla, ningeweza kumuonya baadaye. Nilikwenda kwa majira kumuonyesha kwamba majira kama haya kuna jambo litafanyika. Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 18. Nilionya kwamba aache kabisa kupambana bila sababu na serikali, kwa sababu serikali ya Tanzania haipingi Injili, haina uadui na Injili. Unaweza ukahubiri unavyotaka, sio Uarabuni. Nilisema maneno kama haya, sio Uarabuni. Kwa hiyo wasichokoze serikali. Alafu pili, kwa mujibu wa Biblia, sisi ni lazima kuitii serikali, na kama una jambo kuikosoa, ikosoe kwa adabu na heshima, kwa sababu ndio utukufu wa Mungu. Unapoikosoa kwa ujinga ujinga, inakuwa haina utukufu wa Mungu. Niliposema namna hiyo, walinishambulia kama kawaida yao, wanashambulia kila mtumishi, kila mtumishi wao ni adui kwao. Lakini mwezi wa 9 ule ule mwaka 2023, sasa 2023 tarehe 29,
mwaka mmoja baada
mwaka mmoja baada ya unabii huo, ndio Mbarikiwa amehukumiwa kwenda jela miaka 3. Nisikilize vizuri.
na kusikiliza
Kabla ya yeye niliongea na mtu mmoja jana, akaniambia kuhusu habari za Mbarikiwa. Nikamwambia kuna siri kubwa sana watu wajue. Alitiwa ndani binti yake aliyeimba yule wimbo anaoimba sijui nyani nyani sijui.
wanatuona
Yule binti ndio miongoni mwa mabinti, yeye na mwenzake ndio waliyemtusi mimi. Lakini naye ametiwa ndani siku 6. Na nielewa vizuri. Kitu ninachoshangaa kwa hao wapendwa wetu, tuwasaidie. Kwanza niseme kutiwa ndani kwa Mbarikiwa ni jambo baya kwetu sisi, kwake yeye ni jema. Kwa nini?
kivipi?
Amepewa haki yake, na wanasema serikali haijatenda haki kumhukumu Mbarikiwa. Na niwaambie hata Mwabukusi huyu wakili wake, wakili msomi, unapewa shida, unapewa shida bure.
Wakili
Amejitabilia, anataka afungwe, anataka kufa, anataka vyote ametabiri. Na mtu wa Mungu anapotabiri chochote lazima kitokee. Kwa hiyo alichopewa na serikali kufungwa ni haki yake, kwa sababu alishaomba afungwe. Alisema niko tayari kufunga, nifungeni. Nendeni mkaangalie klipu zake. Sasa unataka Mungu amtendee nini? Mungu kama yeye anajiaminisha ni mtumishi wa Mungu, si lazima unayosema yatimie. Sasa serikali imemsaidia kutimiza, maana serikali ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo amepokea haki yake, ila sisi tunahuzunika, hatungependa mtu akahubiri injili ya kwenda kufungwa. Yaani unahubiri injili ya kutiwa ndani, ni injili gani? Hata Yesu hajasema nataka nifungwe, walimfunga tu wenyewe. Hajasema jamani niueni, niueni. Yeye alisema najua mtaniua, lakini aliendelea kuhubiri injili. Lakini mpendwa huyu amekuwa akihubiri injili za tuko tayari kufa, tuko tayari tufunge, hatujali chochote, sisi ni wenye haki. Ukiwa mwenye haki, Biblia inasema ili ijulikane wewe ni mwenye haki, ukashinde ufikapo hukumuni. Tunaelewana? Ukiona umefika hukumuni umehukumiwa, wewe huna haki. Ni haki ya kwako mwenyewe, umejipa mwenyewe. Huna haki, ndio maana umehukumiwa. Yaani serikali hii Hata kama imekuonea ujue Mungu yaani ukiona serikali imekuonea ujue Mungu amekuona wewe unastahili kupata hiyo adhabu. Una tatizo. Hata wale walioonewa sio kwamba wameonewa tu, kuna tatizo. Kama sio kwenye maisha yao, wana laana za uzao wao, wanatumikia vifungo na mateso. Ndio maana tunaambia watu waje tuwaombee waondoke kwenye zile laana. Yaani ukiona hata mtu ameonewa ametiwa ndani, sio kwa bahati mbaya. Yaani ni kwamba kuna spiriti ambayo inampeleka kwenye hiyo, ana tatizo. Kwa hiyo Mbarikiwa pia ana tatizo na kifungo kwake ni haki, ila kwetu sisi hatuoni kama ametendewa haki. Na nielewa hapo sasa. Ila kwake ni haki, na amesema hatatoa ushirikiano. Hata Mabuku amesema wanataka wakati rufaa, anasema hatatoa ushirikiano, yaani hahitaji kufunguliwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni mtumishi aliyetumwa na Mungu kuja kufungwa, katumwa na Mungu kuja kuuawa, kuteseka. Ndio anachokiomba na ndicho atakachopata
Alijiumbia kwa mdomo wake mwenyewe.
mwenyewe. Yaani mnaangalia klipu nyingi, amejiumbia mwenyewe, anastahili hiyo adhabu kabisa mpaka atakapotoka akigeuza akisema mimi sijatumwa na Mungu kufungwa kufa, nimetumwa na Mungu kuhubiri Injili. Akiacha maneno hatafungwa tena, kwa sababu ataanza kuhubiri kwa hekima, ataanza kuhubiri kwa uelewa, kwa ufahamu mzuri. Kwa hiyo nimelijibia hivyo.
Sawa, wale ambao mlikuwa mnapenda nabii atoe neno kuhusiana na hili, nadhani tumemsikia.
Yes.
Kwa mawasiliano namba ya simu ni 0715 64 51 50.
Amen.
Karibu Lango la Baraka, Mbezi Msigani kwa Hakimu. Mawasiliano namba tumetoa. Tupo hapa siku zote, tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu pamoja na wewe. Tunapenda kukaribisha. Tunakupenda ila Mungu anakupenda zaidi. Mbarikiwe.
Mbarikiwe sana, na ninaomba Mungu apate kuwatendea makuu members wote wa Nabii wa Ishara Tanzania mlioko Tanzania katika mikoa mbalimbali pamoja na mataifa jirani, lakini na wale mlio Kenya mnaojiunga sasa kwa wingi, pamoja na mlioko Marekani ambao ni wapya mnaingia sasa hivi. Karibuni sana kwenye grupu la members wa Nabii wa Ishara Tanzania. Taratibu zetu zinazingatiwa. Mbarikiwe sana.
Amen, amen.